MaishaHatimaye. Nina imani huko wote mnaotusikiliza, iwe ni kwenye vituo vyenu au pale kwenye redio, muna furaha siku ya leo na mko tayari kujifunza, na mimi pia niko tayari kujifunza. Leo nataka kuzungumzia mazingira ya nyumbani, kuanzia mlangoni mpaka chumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa ninaomba mnikaribishe kuanzia kwenye mlango wa nyumba zenu mpaka chumbani. Yaani leo siendi kwingine kokote, ni kuanzia tu mlangoni mpaka chumbani. Bwana asifiwe sana. Na msiogope jamani, nitakuwa nikigonga hodi na mkiamua kutofungua basi sitaingia. Bwana asifiwe sana. Hebu tupate kuomba. Bwana, tunakushukuru kwa jinsi ulivyo mwema kwetu. Asante kwa kuendelea kutupatia vionjo na vitu vinavyoweza kutusaidia kuboresha maisha yetu ya ndoa. Imani yangu pia kwamba vijana wanaotafuta wachumba nao wataweza kujifunza mambo kadhaa ambayo yanaweza kuandaa kuwa wanaume na wanawake bora. Uwe pamoja nasi katika jina lako tunaomba, amen. Lipo fungu katika Biblia, katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 4. Linasema, Waebrania 13 mstari wa 4 linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Kuna maneno matatu pale ningelipenda uyafikirie. Kwanza, ndoa iheshimiwe na watu wangapi? Wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sasa ndoa yangu na ndoa yako haiwezi kuheshimiwa kama mimi na wewe hatujaiheshimu. Ina maana kwamba ndoa yako lazima kwanza iheshimiwe na wewe mwenyewe kabla hujahitaji watu wengine waiheshimu. Kwa sababu kama siheshimu ndoa yangu, ina maana naruhusu watu wengine kutokuiheshimu. Mimi ndio nayeweza kuweka mipaka na wewe ndio unaweza kuweka mipaka inayotunza heshima ya ndoa yako. Ninyi watu wawili mnafanya hivyo. Kwa hiyo kama ndoa yako haiheshimiwi na watu, basi kunakuwa na swali kwamba je, wewe mwenyewe unaiheshimu? Nadhani ni wako kuwapatia mfano wa mtu anayeishi na mwanamke, wanapigana mpaka wanakimbizana kwenye mitaa. Nakumbuka nilikuwa bado mdogo, mitaa ya Manzese nzuri hapo, watu wanakimbizana mpaka kanga zinadondoka, halafu kesho wanarudi wanaendelea kuishi katika nyumba yao. Sasa kila mtu mtaani wanajua mzee fulani na mke wake huwa akili mambo ya kipanda kichwani, wanakimbizana. Sasa hata watoto wakipita sema huyo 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 huyo, maana walimuona jana anakimbizwa barabarani na mume anamkimbiza, kanga zinadondoka, matusi yale mengine ambayo hujawahi kuyasikia. Watu hawawezi kuheshimu ndoa yako kwa sababu wamegundua kwamba hata wewe mwenyewe hufanyi nini, huiheshimu. Kwa hiyo ni vizuri tuwagundua hilo. Swali la pili anasema malazi yawe safi. Malazi ya ndoa yawe namna gani? Safi. Sasa swala hili la malazi ndio linalonifanya leo nizungumzie habari ya nyumbani, kuanzia mlangoni mpaka chumbani. Sasa sijui nyumba zenu, lakini nataka ukumbuke kwamba napozungumzia juu ya malazi, ukubwa wa nyumba au ubora wa nyumba, kwamba unaishi kijijini, mjini, nyumba yako ina vyumba vitano au viwili au ni kimoja, haibadilishi hii dhana ya kuwa na malazi yaliyo safi. Usafi ni tabia. Bwana asifiwe sana. Usafi ni tabia, sio utajiri. Usafi ni tabia. Nakumbuka zamani nikisoma nilikuwa na koti moja. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati nilikuwa na koti moja. Jamani, wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu, si ndio? Koti moja. Lakini hilo koti ulikuwa huwezi kujua linafuliwa saa ngapi na lini, lilikuwa bado hilo koti ni safi. Jamani, ukiwa na nguo moja utatafuta namna ya kuifua. Tena kama ni moja itabidi utafute aina ya nguo ambayo dakika 15 tu imekauka. Bwana asifiwe sana. Sio unanunua nguo ambayo inahitaji jua la siku tatu kukauka na ziko mbili tu. Lazima hata katika kufanya manunuzi utakutumia akili kwamba nguo zangu ni chache, ikipigwa tu jua nusu saa imekauka na imepigwa pasi. Anasema huyu ana mashati matano hivi meupe, huwa anavaa mashati meupe tu kila wakati, shati jeupe liko safi, kumbe ni moja tu, anajua namna ya kulifua. Bwana asifiwe sana. Wanaume mnanielewa eh? Wanaume mnanielewa? Okay. Sasa hii inawezekana ni dini ngumu sana kwa wanawake, lakini inawezekana.
Kwa hiyo usafi ni tabia, sio utajiri. Na nyumba iwe kubwa au iwe ndogo, inawezekana kuwa safi. Mimi nakumbuka nimeishi kwenye chumba kimoja, nina watu wawili. Unaweza kupanga vitu vyako na nyumba bado ikawa ni safi. Kwa hiyo napenda kwanza nitangulize hilo kwamba usafi wa mazingira hautokai na ukubwa wala utajiri wa mtu alio nao. Unaweza ukawa na nafasi kubwa, unaweza ukawa na vitu vingi, unaweza ukawa na mali na bado ukawa ni mchafu, usiweze kufanya mazingira kuwa mazuri. Sasa kwa sababu tunaanzia mlangoni, hebu piga picha kichwani mwako. Umerudi nyumbani wewe, kama ni mwanamume unarudi nyumbani, mke wako yuko nyumbani. Na wewe kama ni mwanamke, piga picha, unarudi nyumbani, mume wako yuko nyumbani. Unampokeaje mke wako au unampokeaje mume wako? Kwa sababu hapo ndipo mambo yanapoanzia. Bwana asifiwe sana. Umetoka huko umevurugwa. Mnajua kuvurugwa eh? Umetoka huko umevurugwa, umetoka kazini, umechoka, ulikuwa na siku ndefu, kichwa kinakuuma, hukupata nafasi ya kula, au wakati mwingine umefanya biashara siku hiyo haikwenda vizuri na umepata hasara. Sasa unarudi nyumbani. Huko ulikotoka umetoka umekata tamaa. Unaporudi nyumbani unaingia mlangoni, unapokelewaje? Hiyo inaweza ikaleta tofauti kubwa sana. Kwa hiyo swala la kwanza unapoingia nyumbani kwako, huyu aliyeko ndani sasa sijui ni nani, wewe ni mwanamume ni mwanamke. Na hili kwa wanaume wenzangu, sisi tumezoea kupokelewa, lakini somo langu la leo, kila mtu ana haki ya kupokelewa. Bwana asifiwe sana. Kama mimi ndio niko nyumbani, basi nahitaji kumpokea mke wangu. Kama uko nyumbani unahitaji kumpokea mke wako. Sasa umewahi kupokelewa? Hebu fikiria, umewahi kupokelewa kwa kukumbatiwa na kupewa busu na mke wako, mume wako? Kama umewahi, sijali ilikuwa mwaka jana, miaka 5 iliyopita au 17 iliyopita, hebu fikiria ulivyojisikia siku hiyo. Najua wote mmewahi, hata kama ndoa sasa hivi inakutu, wale mliooa na kuolewa, umewahi. Kuna wakati umewahi kupokelewa vizuri. Uongo kweli? Inawezekana ni mwaka juzi, wengine mlio na bahati inawezekana ni jana. Bwana asifiwe sana. Na wengine inawezekana ni miaka 5 iliyopita ulipokelewa kwa kukumbatiwa, karibu mume wangu, au hani ulikuwa nimefurahi kweli umekuja, hapo roho ilikuwa inanidunda namna hiyo, sasa nashukuru umekuja. Ulipokelewa vizuri. Ulijisikiaje siku hiyo? Hata kama umekuja na mapresha yako na stress zako, italeta mabadiliko sana katika maisha yako. Kwanza unajiuliza, mbona unanipokea hivi? Kuna nini leo? Si jamani, umekuja mpenzi wangu nyumbani, umefika nyumbani. Sasa jamani, sikupokee kwa namna gani? Mimi nimekaa hapa na kungoja siku nzima. Mbona hata mcheki jamani? Kwani mimi ukiambiwa umepokelewa, mtu alikuwa anakungoja siku nzima, kwa nini unashangaa? Hebu wangapi hapa wana miaka ya kutosha waliochumbia wake zao na ume zao wakati huo tulikuwa tunaandika barua? Wanyoshe mikono. Huko vituoni, kama uliishi kipindi kile cha kuandika barua zile ndefu za kurasa mmoja na nani peji mbili, nyosha mkono. Mnakumbuka zile barua tulivyokuwa tunaziandika barua zile? Vijana wa siku hizi mna shida kweli. Sisi tulikuwa tunaandika peji mbili, tatu, unaanza kusema nimekukumbuka sana mpaka moyo unauma, tena nimeshindwa kulala jana, hata chakula sijala, hamu sina. Unaeleza hivyo, halafu namwambia siku nikikuona sijui hata nitaweza kupumua, moyo wangu unaweza ukasimama tu kwa furaha. Yaani huyo mtu akisoma unamkuta amekaa hivi na vile vibatari makoroboi, msichana anasoma au mvulana anasoma anashindwa. Halafu tulikuwa tunafanyaje? Unaweka ndani ya barua kwanza, unaipulizia ka perfume. Jamani, haya mambo mnaelewa hamyaelewi? Wale vijana mnaotafuta wachumba na tulikuwa tunapulizia ka perfume mle ndani, halafu unaifunga. Unaifunga. Akifungua hiyo bahasha hiyo, kwanza naanza kwa kunusa tu. Ananusa hiyo barua. Tayari hata kabla hajasoma kitu, dada wa watu mambo yamefanya nini? Yamekwisha. Kama ni kijana anasema hapa hapa ndio nimefika. Ndivyo tulikuwa tunafanya. Siku hizi ninyi wasichana na wavulana, yani maneno yenu ni mafupi. I miss you, I love you.
Mkikutana mnatazamana tu hivi kama utafikiri ni mabubu. Hata lugha hakuna. Ndio maana hata ndoa zingine zakuwa ni shida, hakuna mazungumzo. Watu wamezoea tu ni vitext text tu vifupi, tena hata alama zenyewe mpaka uende shule ujifunze kwamba hii ina maana gani. Wanaita vimoji sijui vitu gani hivi. Sisi tulikuwa tunaandika, hata mtu anaona umeweka juhudi. Bwana asifiwe sana. Umeweka juhudi. Watu hamna hata juhudi siku hizi. Sasa kama ni hivyo, haya mambo tunajua, tusijifanye hatujui wala hatuyafurahii. Mpokee mwenzako vizuri. Sasa wewe mama, inawezekana huyu jamaa amechelewa kurudi nyumbani. Inawezekana umepika ugali wako, mboga yako umengoja, hujui amepita wapi, sijui amepita kwa rafiki yake. Inawezekana na visirani kidogo umemtafuta umpate kwenye simu. Lakini hata kama ni hivyo, akirudi nyumbani, huo sio wakati wa kumuonyesha attitude na kuanza ugomvi tu mlangoni. Tulia, maana huwezi kujua. Inawezekana amepata matatizo, shida ambazo akikueleza tu mwenyewe utamhurumia. Akija ndani, sahau frustration zako, mpokee. Uonyeshe umefurahi mme wako, mke wako amerudi nyumbani. Onyesha ile furaha kwamba mwenzako amerudi nyumbani. Maana usipoonyesha, ndio hivyo, kama mme wako au mke wako ametoka kufanya mambo yake huko, afadhali anaona afadhali arudi huko, maana huko nyumbani kwenyewe hakukaliki. Kwa hiyo hata kama unajua huyo mtu ana matatizo, akirudi nyumbani, mpokee kwa furaha. Mpokee kwa furaha. Fanya maisha yake yawe magumu anapokuwa nje, lakini akirudi nyumbani asitake kutoka. Bwana asifiwe sana. Unatengeneza mazingira. Kama unafanya shughuli, unaosha vyombo, acha kuosha vyombo. Kama mzee unaangalia TV, weka kwenye mute. Hey, mama fulani nimerudi. Hey, nimerudi. Ah, karibu. Ulikuwa na siku yako ilikuwa namna gani? Maana wakati mwingine mtu hata kusikia maneno tu marahisi. Pole na kazi, siku yako ilikuwaje? Yaani ndio hayo maneno, hata kama ulikuwa umechoka, unajua kwamba mtu anafanya nini? Anajali kwamba amepozi vitu vyake, anakuuliza maswali machache ambayo yanakufanya uhisi kwamba umerudi mahali palipo salama. Bwana asifiwe sana. Wasikilizaji wangu huko kwenye vituo, huko kwenye redio, fanya hivyo, italeta tofauti. Lakini kuna watu unaingia ndani ya nyumba, mtu yuko sebuleni anaangalia TV, wengine wako kwenye kompyuta zao, kila mmoja yuko busy. Unaingia kana kwamba hakuna mtu anaye notice kwamba umeingia. Hiyo haijalishi wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Kama unaingia nyumbani kwako, mahali ambapo sasa unajua ni salama, lakini kila mmoja anaendelea na shughuli zake, hamna anayejali umeingia. Ni kana kwamba hivi hapa mahali hapa kweli kuna watu walikuwa wananitazamia nirudi nyumbani au hata nisiporudi ni sawa. Ndivyo ilivyo mwanadamu, nafikiria hivyo. Watu wako excited, mimi nirudi nyumbani au nisirudi tu. Nilichelewa, hamna naye shangaa kwa nini nimechelewa. Huko ni salama huko. Tafadhali fanya tofauti.